Mheshimiwa Naibu Spika, nakushukuru kwa kunipatia nafasi. Orodha yangu ilikuwa mwishoni, kwa nilikuwa nimejiandaa kwa mwishoni. Mheshimiwa Naibu Spika, Wizara ya Viwanda na Biashara kwangu mimi nailinganisha ni sawa na Wizara ya Kilimo kwa sababu Watanzania wengi kwenye sekta hii, mtu yoyote anaweza akajiajiri hata pasipokuwa na elimu. Watu wa elimu ya kawaida wanaweza wakafanya biashara, watu ambao hawajasoma kabisa wanaweza wakafanya biashara, wasomi wenye elimu kubwa wanaweza wakafanya biashara. Lakini pia Mheshimiwa Spika, hata wale watu ambao hawajasoma ambao wamepewa uwezo na Mwenyezi Mungu kwa ajili ya kufumbua mambo kadhaa, wanaweza wakaleta mawazo mazuri ambayo yakaleta mambo ya ubunifu kwenye jamii. Nianze na hoja, nina hoja mbili tu kwa siku ya leo. Hoja ya kwanza ni kuhusiana na masoko kwenye wizara hii. Kwenye Wizara ya Viwanda na Biashara kuhusiana na masoko hususan kwenye nchi za SADC. Na hapa nikiongelea zaidi nchi ya DRC. Kwenye eneo hili mimi siwezi kuwalaumu watu wa viwanda na biashara, kwa sababu wao kuna mazingira ambayo wanapaswa kuwekewa yaweze kutekelezeka, ndipo wao waweze kusimamia vizuri eneo la biashara. Mheshimiwa Spika, tumeboresha bandari zetu nyingi, bandari ya Dar es Salaam, bandari ya Tanga, tunaendelea na ujenzi wa reli ya SGR, lakini tumeboresha bandari nyingi sana ambazo ziko kwenye mwambao wa Ziwa Tanganyika. Mheshimiwa Spika, tumejenga bandari kubwa sana ya Karema zaidi ya bilioni 49 na bandari zingine zimeboreshwa. Mheshimiwa Spika, ilipo bandari ya Karema ambayo ina zaidi ya bilioni 49 kuelekea upande wa DRC kuna mji unaitwa Moba. Kutoka Moba kwenda Haut-Katanga ambao ni mji wa Lubumbashi na jimbo lingine ambalo linaendelea Lualaba ni kilomita 1100. Ni kama mwendo pungufu kutoka Dar es Salaam kwenda Tunduma. Mimi ni mshauri waziri wa viwanda na biashara, iko haja ya kukaa na wizara ya kisekta ya uchukuzi waone ni kwa namna gani tuweze kushirikiana na nchi ya DRC tuweze kuwajengea barabara kwa mapatano. Tunaweza tukaweka gate toll, tukaendelea kulipisha zile barabara, tukaendelea kurejesha pesa zetu. Gharama ambayo tutaitumia kujenga barabara na matokeo ambayo tutayapata ni makubwa kuliko gharama ya barabara. Tusiendelee kusema kwamba DRC haipitiki. As we are speaking now, China wamejenga railway yao kutoka Angola mpaka Kolwezi kwenda Lubumbashi. Kwa hiyo kama sisi DRC tunapakana nao kwa karibu, siku za usoni zinazokuja, badala sisi tuwapelekee DRC bidhaa, wao watatuletea, kwa sababu Chinese watatumia hiyo njia, sisi kutuletea baada ya kuwahudumia. Nitachangia vizuri kwenye wizara zinazokuja ili nitoe vizuri ufafanuzi. Nihamie kwenye hoja ya pili. Mheshimiwa Spika, kwenye wizara hii ya Viwanda na Biashara, wakati mwingine mimi nawaona SIDO hawajafanya kazi yao kikamilifu. Na katika hili nikuombe sana Mheshimiwa Waziri, kuna hoja yangu moja hapa nimekuwa muda wote nikichangia, inaonekana kama ni funny story. Mheshimiwa Waziri, yeye ninajua anafahamu, aende kwenye taarifa za TRA watuambie vinywaji vikali ambavyo vimeingia nchini zimeingiza pesa kiasi gani kutoka kwenye mataifa mengine. Swali langu liko hapa, kama vinywaji vingine vikali vinaweza vikaruhusiwa kuingia nchini kwetu na watumiaji ni Watanzania hawa hawa ambao wanaendelea kutumia hivyo vinywaji vikali, Shida iko wapi pale ambapo Watanzania hawa hawa kwa uwezo ambao wamepewa na Mwenyezi Mungu wanaweza wakabuni mawazo ya kutengeneza vinywaji hivyo hivyo vikali, lakini badala SIDO na Wizara ya Viwanda na Biashara kuyachukua yale mawazo, kuwasaidia tu kuwatafutia mtambo wa kuweza kutofautisha methano na ethano ili tuweze kupata kinywaji vikali. Yaani Wizara ya Viwanda na Biashara hili jambo wameshindwa, lakini wako tayari kuendelea kuruhusu sisi vinywaji vikali viendelee kuja na viendelee kutumika. Mheshimiwa Spika, mchangiaji mmoja alisema hapa jana kwamba ukienda kule China ni kweli utakuta hata watoto wadogo, wabibi wanafanya shughuli kuendelea kupaki bidhaa kutuletea sisi kwetu nchini. Kama sisi mawazo ambayo Watanzania wanaweza wakawa nayo wao wenyewe yakaboreshwa na sisi tukatengeneza vinywaji vikali tukauza huko nchini, shida iko wapi? Na ninaomba nitumie nafasi hii kuwaomba watu wa TBL, Tanzania Breweries, pamoja na watu wa Konyagi. Kama serikali imeona haiwezi kuwasaidia Watanzania kutenganisha methano na ethano iliyoko kwenye gongo, basi watu wa Konyagi wachukue hiyo fursa waende kule vijijini wakatumike kama wanunua malighafi ili wajipatie bidhaa mpya. Wakati mwingine mimi najiuliza, niliongea na mtu mmoja mtumia pombe, mimi situmii pombe. Nilikuwa namuuliza kuhusiana na pombe moja wanaita Amarula, wanatengeneza kwa kutumia maziwa. Yaani ng'ombe wote walioko hapa nchini hapa, Mheshimiwa Ulega, ambao tunaweza tukakamua maziwa ya kutosha. Kweli tumeshindwa kuchukua gongo ya Tanzania tukachukua na maziwa yetu tukatengeneza na sisi tukapata Tanzania rua yetu, ili watu wakaona hii ni Amarula ambayo imetoka huko nchi inakozalishwa na hii ni pombe yetu kutoka kwenye maziwa yetu wenyewe, lakini kutoka kwenye pombe zetu wenyewe kama gongo ambazo zinatengenezwa kutumia mahindi, zinatengenezwa kutumia mambo mbalimbali. Mwaka 1987 kuna mwanamuziki mmoja kutoka nchi ya South Africa, hivyo ni Chakachaka, alitoka na kibao chake kimoja kikali kilikuwa kinaitwa Mkomboti. Akautangazia umma na dunia, akaiimba pombe yao ambayo inatengenezwa kule nchini South Africa. Dunia nzima na wazungu wakajua kwamba kuna pombe inaitwa Mkomboti inawaburudisha wa South Africa na wa Afrika, wanafurahia kinywaji chao. Lakini sisi tukija hapa tukisema gongo, unaonekana we ndio mshamba, yani inaonekana kama na shuleni sijaenda. Hapana, na shuleni nimeenda, lakini ni mawazo ya Watanzania kama jinsi zinaweza zikaingizwa kutoka nchi za mbali, Watanzania wa kawaida wakatengeneza jinsi hapa. Kuna shida gani kuziboresha hizo jinsi? Mheshimiwa Waziri, hii imekuwa karibu ni mwaka wa 4 nakupa hoja hiyo hiyo. Yaani nyie hamna mtambo kweli wa kwenda kutengeneza ethanol na methano kwenye gongo ili kiwe ni kinywaji halali kitumike. Mimi nimeshaongea na watu wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, wakasema wana maandiko mengi ambayo wameandika kuhusu gongo.
Asante, asante.
Simwende mkakae nao wasaidie ili gongo iweze kuhalali.
Sasa umeingia mundani na hivyo vitu, maana kwambia asante unaendelea tu. Utasikiaje na tayari? Mheshimiwa Mpina, jiandae. Mheshimiwa Kunti, jiandae. Mheshimiwa Gwajima.